Yangu, habari yako?
Mambo salama kabisa.
Safi, mguu mosi mguu pili ndani ya uwanja wa nyasi za Sheikh Amri Abeid. Yanga anafanikiwa kushinda goli 1-0. Kwanza wewe kama Daudi Yanga unauzungumzaje mchezo huu na ushindi mliopata?
Mimi kama Daudi nimefurahi ushindi tuliopata siku ya leo. Tuseme tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata ushindi huu. Lakini vile vile nitumie fursa hii niwaombe mashabiki wa Yanga tuungane kwa pamoja kuombea wale ndugu zetu kule Songea kule au watani zetu Simba washinde, kwa sababu wakishinda tunaenda kucheza Yanga dhidi ya Simba. Unaona bwana, tunapocheza Yanga dhidi ya Simba mechi yetu itakuwa rahisi zaidi kuliko endapo tutacheza fainali Yanga dhidi ya Azam, kwa sababu mimi naamini Simba imejaa wazee, hawana wachezaji wa kuifunga Yanga. Lakini Yanga kwa jinsi kikosi tulicho nacho, tuna uwezo wa kuifunga ile Simba ile kwanza ikiwa nje ya Dar es Salaam, historia inajieleza. Yanga ndo tunaongoza kuifunga Simba tukiwa nje ya Dar es Salaam, tofauti na Simba kuifunga Yanga. Tukiishia sehemu ambayo tuliishia mara ya mwisho, Yanga tumemfunga Simba uwanja wa CCM Kirumba. Goli anafunga Jeli, anafunga goli la kwanza anafunga Shamtiali, pasi ya kutoka kwa Mrisho Ngassa. Goli la pili anafunga Jerryson Jeli Tegete, kiboko ya Simba. Kipindi hicho Haji Manara hajaanza kushangilia mpira. Yaani kipindi hicho Haji Manara bado hajaanza kushangilia mpira. Anasoma madrasa enzi hizo yani. Unaona bwana. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tukisema tuishie tuanzie tulipoishia, tutaishia pale pale ambako Yanga tulishinda goli 2-0 uwanja wa CCM Kirumba. Golini Juma Kaseja. Unaona bwana, Simba ilikuwa Simba kweli, sio Simba hii, Simba ile yenyewe.
Kwa Simba hii uongo.
Simba hii sio yenyewe, yani ile yenyewe ambayo golini nakumbuka hiyo Simba golini amekaa Juma Kaseja Tanzania 1. Namba 2 amekaa Cholo. Namba 3 amekaa Juma Jabu JJ, namba 4 Yondani Yondani kweli. Namba 6 Juma Nyoso, namba 6 Jeli Santo. Unaona bwana, namba 7 kule amesimama Mboka Mwakingwe. Namba 8 amesimama Mwinyi Kazimoto Babu le, 9 Musa Hassan Mgosi, Msambaa anayejua mpira. Naona bwana, 10 pale alisimama Hilali Echesa, 11 kule anakimbiza Kigi Makasi. Sasa kwa upande wa Yanga wakati huo golini amekaa Obreni Sakovic mzungu. Yanga tushakuwa na golikipa mzungu. Kipindi hicho Manara hajazaliwa wala watoto wengine wote hajazaliwa. Naona bwana, namba 2 anacheza Shedrack Msajigwa Fuso Mwandembele, Mnyakyusa aliyetumwa kucheza mpira mjini. Naona bwana, namba 3 kwa anasimama Mili Mafuta wakati tumewapola kutoka Simba. Amekimbia kule kwa Manyaunyao akaja upande wa Yanga. Naona bwana, namba 4 pale amecheza Kelvin Yondani. Yani hiyo Yanga kweli. Namba 5 amesimama Isaac Kibwake, anamaliza shughuli pale. Namba 6 pale amesimama mtu mmoja hatari sana, Anto Ernest Boke. Umeelewa? 7 kule anakimbiza mtoto mwamba wazee wa Victoria, mwisho Alfani Ngasa. Namba 8 amekaa Mzanzibari moja, Abdi Kasim Babi wa Unguja. Huwa akipiga shuti huwa akimlenga kipa ukimpiga nyavuni. Yaani yule huwa anamfananisha na Carlos Beki alikuwa kiungo wa Real Madrid. Wa Real Madrid pamoja na kikosi cha timu ya taifa ya Brazil. Oliver Kahn anamjua finali ya 2002 kombe la dunia. Nadhani kila mtu anajua shughuli yake. Alikuwa akipiga mpira, ukigonga shabiki ujue mgomba unaenda kuzikwa. Kwa sababu alikuwa akipiga shuti kweli. Ndio huyo Abdi Kasim Babi, wengi hawajamshuhudia wakiwemo kina Manara. Naona bwana. Kwa hiyo namba 9 pale kwa anakimbiza mtoto mmoja. Ai huyo hatari, huyo ndio super sub Jason Dentegete anasimama pembeni pale. Kuna mtu mmoja anasimama pale, utakuta muda mwingine anasimama Mkenya huyo Boniface Ambani, muda mwingine anapokezana mtu mmoja anaitwa Kudra Omari, alicheza msimu miwili tu akakamilizia shughuli akaondoka. Naona bwana. Kwa hiyo tuseme tu kwa jinsi kikosi tulichonacho Yanga, mimi naamini kabisa moja kwa moja Yanga tuna uwezo wa kuifunga Simba. Simba hii iliyojaa tia maji tia maji ambayo ni wazee wazee wamekaa pale, Simba mipango mipango, ambapo tuseme kwamba Simba kama tuliifunga Simba ile ikiwa full kikosi kama nilichowatajia, hatuwezi kushindwa kuifunga Simba hii ambayo imejaa muda wote, imejaa yani Simba sasa kama gari la mkaa, trip shamba, trip gereji.
Lakini Daudi, inaonekana hata nyinyi ushindi wenu umekuwa watia maji tia maji, hata hapa 1-0, lakini da shughuli ipo.
Unajua goli moja watoto 12, nadhani wote mmeona leo tulivyofunga goli moja. Kwanza kumbuka sisi tulikuwa tunajiandaa na mchezo wa finali. Unajua siku zote baba ndo anatangulia kutafuta chumba loji. Naona mwanaume ndo anatangulia kutafuta chumba loji, baadaye mama ndo anakuja. Naona bako tunasubiri dada zetu wale Simba waje, sisi tushatangulia. Na kuna wimbo moja tutauimba leo, nadhani hata baadaye nitauweka kwenye page yangu ya Instagram ya Daudi Yanga. Inasema we mchumba mbona utokei mami lo, we mchumba mbona utokei mami lo, mwezi yo nimekusmisi mami lo. Tumewamisi Simba kucheza nao ujue. Sisi tushatangulia yani.
Kuna tarehe 3
Tarehe 3 tunaanza kwanza hapa. Hiyo tarehe 3 Simba kiongozi atakayeleta timu ikishinda ya kwetu wote. Tukifungwa ya kwake.
ya kwake.
Kwa hiyo tutapotoka pale safari inaanzia nyumbani kwake.
Bana, kabla sijahama, wamesha kulipa 400 yako.
Lakini yangu bado TFF na wadai, bado swala langu liko pale pale na ile kwa sababu mimi sitanii nadai kweli lakini yangu kwa kuwa hadi sasa hivi bado hajatuma hela yangu.
Na kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba mwisho tarehe 2 kama nilivyokuwa nimeueleza, kama itakuwa hajalipwa mimi napanda FIFA kama kawaida, lazima niwashtaki TFF kama nilivyoeleza awali. Kwa hiyo hilo niko serious, kwa hiyo tuhakikisha kabisa kwamba kwa maslahi ya mpira wetu bora tu TFF walipo wanilipe hela yangu. Wasiponilipa hela yangu kiama nadhani kitakuja kutokea, na baadaye msije mkalaumu kwa sababu Daudi Yanga katuharibia. Mimi siwaharibii. Mimi nachomoa beti kweli. Yaani safari hii unajua ukiamua kuchomoa beti mimi nangoa na terminal zenyewe. Mimi naomba potelea mbali. Mimi naenda nawapeleka TFF mahakamani wasiponilipa hela yangu. Hiyo inajulikana, kila mtu anafahamu. Nishazungumza na mwanasheria wangu, nishaweka mambo yote sawa, muda wote kinalipuka.
Bana Daudi Yanga, tarehe 3 mna pointi zao 3 wanavyosema.
Tarehe 3 ipo unasema wewe.
Tarehe 3 mchezo wa Simba na Yanga ya mwezi wa 7.
Kwani hiyo mechi ipo?
Unaniuliza mimi au unaniuliza wewe?
Mimi ndo nakusikia. Kwani si tushacheza?
Imechezwa lini?
Tarehe 8 tulicheza mechi.
Hivi kumbe mechi ilichezwa?
Mechi ishachezwa, kwani ligi moja sina mechi mbili au kuna mechi tatu? Tushacheza ya kwanza, tushacheza ya pili. Sasa tunaombea tu kesho kule Songea kule nyumbani kule wafanikiwe labda kupita tukacheza kule Kigoma kwa wao. Unajua kandaziwa si tumeimisi. Tumeimisi sana na nitafurahi sana endapo Simba atashinda tucheze nao kule Kigoma. Na niwaambie Waha kule ndugu zetu hao. Yanga inakuja huko. Tiketi tushakata kama ulivyoona, lazima tuje hapo, hakikisheni kama mlivyofanya Tabora mkifanya pia Tabora huko Kigoma, kwa sababu Tabora na Kigoma ni pua na mdomo, yani ni hapa ni karibu tu. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwamba kuanzia sasa hivi wanapotazama hii video wana Yanga wote waliopo Tabora tuungane kwa pamoja kuhakikisha Yanga anaondoka na ushindi hapo. Ikiwezekana wa Simba tuwakungute goli kuanzia goli 6.
Neno lako lolote. Neno lako lolote kwa mashabiki wa Yanga nchi nzima?
Neno langu ni kwamba timu yetu ndo kama mlivyoona, tushikamane kwa pamoja. Timu tunaenda kwenye mabadiliko. Kipindi muda wa kuwasikiliza wazee ulishapitwa na wakati. Naona bana, sasa ni muda wa kwenda kwenye mabadiliko, tuhakikishe tunaungana kwa pamoja, tuenda kufanya mabadiliko. Kwa hiyo wale watu ambao wanapinga mabadiliko ya Yanga ni wale watu ambao sio mashabiki wa Yanga, ni Yanga maslahi. Ndio wale wanapinga mabadiliko ya Yanga. Lakini Jumapili lazima tuwepo wote.
Jumapili tutakuwa wote.
Mimi ni mwanachama wa Yanga, nadhani kila mtu anafahamu. Nina kadi zote mbili, na kadi ya zamani na kadi mpya pia. Kwa hiyo mimi kama mwanachama wa Yanga, hiyo Jumapili tupo pale, tukutane pale, tuhakikishe Yanga inakwenda katika mfumo wa mabadiliko. Hebu jiulize kitu kimoja. Hapa kasimama, wewe jiulize.
Nijiulize.
Hapa yupo Rostam Aziz. Hapa yupo GSM Ghalib pia boss kubwa. Hapa amesimama Yusuf Manji mwenye Yanga yake. Hivi nyuma yako kule amekaa Dangote. Hivi nani hivi jiulize kwa Yanga itakuwa kama Real Madrid? Wewe jiulize, kuna mabosi hao. Kule amekaa Rostam Aziz ambaye nadhani mnajua. Taifa Gesi huyo. Hapa amekaa GSM, nembo kubwa, taifa kubwa, nadhani mnafahamu. Anaiweka timu kule Vic Town. Katikati hapo upande wa kulia, kuwinga kulia, anakimbiza Yusuf Mahbub Manji. Alafu nyuma yake amekaa Dangote. Hivi wewe unajua, wewe jiulize Yanga itakuwa Yanga ipi?
Kwa hiyo mnamchangia Mo.
Yaani Mo unajua shida ya kwajaje? Mo kwanza hela hana. Mo anasimamia mali za mirathi. Kila mtu anafahamu. Zile ni mali za mirathi, mali za familia. Mo ni msimamizi tu. Mo na mimi utofauti wetu labda tuseme elimu. Mimi nimemzidi Mo elimu. Mimi kidato cha 4, yeye darasa la 7. Kwa hiyo kwenye hela Mo amenizidi kingine alichonizidi Mo, yeye anasimamia mirathi basi. Basi. Mo anasimamia mirathi, hela sio za kwake. Ndio maana hawezi kuwa na maamuzi. Yaani yeye likitaka kufanyika jambo, familia lazima ikae. Bwana yeye hapo tunafanyeje? Kwa hiyo familia ikisema bana tufanikiwe, tufanye hivi, ndo anafanya vile. Wakisema bana hakuna. Sasa tofauti na Yanga, Yanga ni jeshi la mtu mmoja mmoja. Ukisimama GSM pale sio mali za mirathi, mali za kwake. Ukisimama pale kwa Rostam Aziz mali za kwake. Nadhani kila mtu anajua. Ukisimama kule kwa Manji, Yusuf Manji, kwanza ameanza kutumia hela za yani yule anatumia za babu yake. Bado za babake hajagusa, za baba mkwe wake hajagusa, za kwake yeye kama yeye hajagusa. Kwa hiyo tuseme Yanga kule, ndio maana nikasema kwamba Mo usifananishe na mabosi wa Yanga. Mo fananisha na mimi kama Daudi.
Kama Daudi Yanga.
Yaani Mo fananisha na Daudi.
Na bado elimu unasema
Mimi namzidi ile elimu, mimi kidato cha 4.
Yeye
Yeye darasa la 7. Kwa hiyo kidogo yani tukikaa pale tunamzidi. Naona bwana, kwa hiyo sio nacheka, huo ni uhalisia. Naona bwana, huo ni uhalisia. Kama unabisha, muite Mo kamuulize, bwana Daudi anasema wewe na yeye mko sawa. Ulichomzidi wewe ni kusimamia mali za mirathi kwa sababu hela hana Mo. Mo kama Mo hela hana.
mtaenda.